Naam, habari za wakati huu mfuatiliaji wa Kisimati TV, karibu tena. Karibu ni kuhabarishe kuhusu michezo. Jina langu ni Mchele the Great. Ni follow Instagram kwa jina hili hapo itakuwa ni poa sana. Karibu, na kama hauja subscribe basi muda wako huu sahihi wa kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo itatokea. Na tufuate katika mitandao ya kijamii kama Kisimati Instagram pamoja na Facebook. Na story ambayo nakusogezea muda huu ni story kuhusu Meddie Kagere ambaye ni mshambuliaji wa mabao ndani ya Simba Sport Club, kwamba anatajwa kuwa miongoni mwa mastaa ambao watapigwa chini ndani ya kikosi hicho kinachoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sport Club leo ina kibarua cha kusaka ushindi mbele ya Tanzania Prisons, mchezo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Sokoine. Habari kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa tayari mabosi wa Simba Sport Club wameanza mpango wa kusaka mbadala wa Kagere ili aweze kuingia moja kwa moja kikosini. Nikinukuu kwamba kwa sasa Simba Sport Club inahitaji kuongeza mshambuliaji mwenye kasi na spidi. Hivyo mpango namba moja ni kuwa kumpa mkono wa shukurani Kagere, ilieleza taarifa hiyo. Msimu huu Kagere Kagere ametoa tuzo za ufungaji bora mara mbili, ametupia mabao 7 ndani ya kikosi hicho kilicho chini ya kaimu kocha Suleiman Matola, lakini pia mabao hayo 7 ni mabao ya msimu huu ambapo yeye anaongoza afu anafuata Kibu Dennis, anaongoza Kibu Dennis afu anafuata Kagere, then anafuata Sanko ambaye ana mabao 6 mpaka hivi sasa. Lakini kuna striker ambao wanabaki kama John Raphael Bocco ambaye yeye atabaki, lakini pia Mugalu ambaye tumeona msimu huu amesumbuliwa na majeraha na ameshindwa kutamba kama ambavyo ameweza kutamba katika misimu kadhaa iliyoweza kupita. Kubaki kwa Bocco na Mugalu ni lengo zuri kwa makocha wa Simba Sport Club, kwa sababu ukiacha Bocco heshima aliyokuwa nayo ndani ya Simba Sport Club, lakini pia ni mzawa, na ukiangalia washambuliaji wazao ambao wapo Simba Sport Club ni wachache. Kwa hiyo ni heshima kwa Bocco. Lakini kwa Mshimba Mugalu yeye ni kutokana na majeraha aliyokuwa nayo msimu huu, lakini msimu uliopita tumeona kitu alichoweza kufanya, na msimu huu hajacheza mechi nyingi sana, lakini tuone msimu ujao kitu gani Simba Sport Club watafanya kwa sajili nyingi ambazo wanaendelea kuzisaka. Lakini pia tumeona mpaka sasa hivi wamekamilisha sajili moja ambayo ni Moses Phiri ambaye ametoka Zanaco na tayari amesha sign kandarasi hapo Simba Sport Club. Lakini tukumbuke Simba Sport Club kwa msimu unaokuja 2022 2023 watashiriki ligi ya mabingwa Afrika na watakuwa na watani wao wa jadi Young Africans ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na jana wamekabidhiwa kombe hilo baada ya mechi ya Mbeya City kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Hii ni Kisimati TV, jina langu ni Mchele the Great, ni follow Instagram. Mpaka wakati mwingine, chao.